Lakini kiuhalisia kwenye nchi yoyote ikilia singeli unaiona Tanzania. Kwa hiyo tumegoma, mwisho wa siku tukubaliane na kwamba singeli inaenda kututambulisha kama mziki wetu wa Tanzania. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, ukipata muda kaa na wale top 5 au top 10 ya wasanii wa nchi ya Tanzania. 100% wamesaini mikataba ya kujilipua. Mikataba yao hata ikitokea ugomvi kati yao wao na yule mtu ambaye wamesaini naye, huwezi kuuingilia hapa Tanzania, inabidi uende Mauritius. Wamejilipua, wamewekewa sharti gumu, wakawekewa hela mbele, wamesaini. Kwa hiyo ikitokea mgogoro kati ya msanii na mtu anayesambaza ngoma zao na nyimbo zao, wamekubaliana kwamba ugomvi huo uende ukaamuliwe Mauritius. Tanzania utapita juu juu, utaangalia, lakini utaugusa huo mkataba. Kwa kaa nao wote, wasanii wote top 10, unadhani unawajua wakina Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize na kaa nao, watakupa hiyo siri. Naomba ukae nao uone namna ya kuweza kuwasaidia wasanii wetu ili waache. Unakuta msanii anaomba, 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 na wakati walikuwa na nafasi ya kuweza kupata pesa nyingi katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kingine nimeona katika bajeti hii mmegusia swala la singeli. Ni kweli watu wengi tulikuwa tunaona singeli ni kama mziki wa kiuni hivi, lakini kiuhalisia kwenye nchi yoyote ikilia singeli unaiona Tanzania. Kwa hiyo tumegoma, mwisho wa siku tukubaliane na kwamba singeli inaenda kututambulisha kama mziki wetu wa Tanzania kimataifa.